Kaka yangu anaita Dr. Magoti ameenda kuhubiri Kenya, ndio amenipa nguo hii.
Oh. Oh. Oh.
Nikamwambia nimeokoka leo, naenda kwenye makambi niokoke.
Amina.
Hii kuanzia leo kuna kaka zangu nimekuja na wako hapo wawili, na wakaribishe hao wana dini hii, naomba watakuja hapa.
Amina. Waite waje wabatizwe. Basi sawa.
Kuna wale sekondari ya Bwasi, naomba watakuja hapa waje wanikopae mikono miwili, nimeweza kwenye dini hii.
Basi ile kule. Watakuja ndio. Amina. Basi wewe tulia sasa.
Nashukuru sana.
Jamani, mnasemaje kwa ajili? Bwana wabariki sana. Sasa tulia hapo wachungaji, karibuni kwa maombi sasa.
Jirani yako, shika mkono wake, muulize swali hili: je, umebatizwa? Sasa usiachie mkono wake. Kama hajabatizwa, tembea uje naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tembea uje naye, mtie moyo. Mbona atembei? Tembea uje naye. Hii sauti iliyomaliza kusikika isipotee bure. Lakini asante kwa sauti ambayo imesikika masikioni mwetu kupitia mtumishi wako. Huo mwangwi tupe akili na uwezo wa kutafasiri mwangwi wa sauti hiyo, ili basi siku moja tufae kwa ajili ya maisha ya milele.
Amina, amina.
Mbele yetu kuna kundi zuri ambalo mchana wa leo limefanya maamuzi na sasa linatamani kujiunga na kanisa lako.
Amina.
Tize kwa Roho wako Mtakatifu. Nenda wasimamie, wapiganie, wafanye kuwa washindi. Wala wanapokuanza kupiga hatua, nenda uimarisha hatua zao za kiroho, ili siku moja watumishi hawa wafae pia kwa ajili ya utumishi shambani mwako. Lakini tunaomba kwa ajili ya kwaya zetu ambazo zimekuwa mbaraka mkubwa katika ibada ya juma hili. Nenda Bwana ukasemezana na kwaya hizo, ukizibariki, ukizitumia kwa ajili ya programu muhimu ya utume, na hatimaye siku moja wakaimbe kwaya kubwa ile ya mbinguni. Lakini asante kwa ajili ya kwaya Longenyi ambao wamekuwa wageni pia katika kambi hili, katika hema hii takatifu, wakiliinua na kulitukuza jina lako. Watakapokuwa wakiendelea kuabudu, hata wanapopanga kurudi nyumbani, kubali kurudi pamoja nao. Lakini hapa kuna watu ambao umewapa uwezo na vipawa na talanta ya kusimamia mitambo hii. Kama wasingelikuwa pia wao kuwatumia, hata vyombo hivi visingeliweza kusikika. Kwa hiyo unapobariki wengine wote, bariki na mafundi hawa kwa utukufu wa jina lako. Neema yako ifunike na endelea kutamalaki katika maisha yetu, na zaidi sana andaa kutano hili kukutana na wewe unaporudi mara ya pili tena. Hata mchungaji Benjamini mtumishi wako ambaye umemtumia pamoja na Pastor Gagi, Pastor Kasese, Pastor Malindi na yule mwinjilisti wa vitabu, umewaleta katika hema hii kwa kusudi maalum. Kila mmoja ametenda na sawasawa na ulivyomwelekeza. Nenda hili na kutano hili lote, na hata wanaenda kuzaliwa upya sasa, kubali kutembea pamoja nao, kwani naomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu, amina.
Pamoja na ombi hilo, Mungu mwema, tunazidi kutambua uwepo wako katika mkutano huu. Tunazidi kuona mkono wako wenye baraka, jinsi unavyotujali. Tunaona jinsi ambavyo unapenda kutubariki. Wana wako na binti ambao wamekuja katika mkutano huu, wote kwa kauli mmoja, kila mmoja ndani ya moyo wake akiapa kwamba ameacha madhambi, ameacha michepuko, ameacha ulevi, ameacha mafarakano, na wametembea kuja mbele kushuhudia mkono wako wenye nguvu na baraka zako. Baba, pokea kutano lote hili. Pokea wanaume hawa na wanawake hawa, pokea vijana wa kike na wa kiume, lakini na shughuli zao zibarikiwe. Wapo wajasiriamali hapa, wapo wafanyabiashara hapa. Unapokuja mara ya pili mawinguni, maisha yetu tunayaweka mikononi mwako, tukitambua uwepo wako na mibaraka yako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.